Ilitokea ajali mbaya ambayo imehusisha magari matatu. Ilihusisha gari la kwanza ambalo ni Scania namba T 621 EJQ ikiwa na trailer namba T 472 EAQ likiwa linatokea Kayanga kwenda Kyaka. Alipofika kwenye eneo hili kulikuwa na magari mawili ya abiria, moja ni aina ya Coaster namba T 367 EAC EECP pamoja na Hiace namba T 976 DGD ambazo zilikuwa zimesimama kwenye eneo hili zikiwa zinaendelea na ukaguzi uliokuwa unafanywa na idara ya uhamiaji. Ni mita chache kutoka kwenye beria, roughly kama mita 10, haifiki mita 15. Walikuwa wanaendelea na ukaguzi wa kawaida. Kwa bahati mbaya, huyu bwana aliyekuwa anashuka, ambaye ufuatiliaji tumebaini kwamba gari hili lilitokea Mbeya likiwa limebeba hili gari aina ya Scania lilibeba mchele kupeleka Mtukula. Nafikiri likiwa limetoka Mtukula lilipata mzigo mwingine wa kurudi nao. Sasa huyu dereva na hakika si mwenyeji huku, na kwa uzembe na kuto kuchukua tahadhari alikuja akiwa katika mwendo ambao ni mkali, na ukiangalia hiyo beria ilipo, kama mtu amekuja na spidi kubwa ni ngumu kuiona kutoka umbali mkubwa sana. Sasa ukizingatia kwamba hili ni lori lililokuwa limebeba mzigo mkubwa, alikuja akaigonga Toyota Hiace iliyokuwa na abiria ndani ambayo ilikuwa imekaa nyuma ya ile Coaster, lakini katikati ya beria na Coaster. Baada ya hapo akaigonga tena Coaster iliyokuwa imesimama mbele yake, na katika ajali hiyo kumepatikana vifo 7 na majeruhi 9. Katika vifo hivyo 7 tuna wanawake 4, wa mwanaume mmoja na watoto 2. Lakini kwenye majeruhi tuna majeruhi wanaume 4 na wanawake 5. Kimsingi ajali hii imetokana na uzembe kubwa wa dereva kutokuchukua tahadhari, kwa sababu ukipaangalia hapa si mahali ambapo tungetegemea asababishe hili kilichojitokeza. Kwa ugeni wake wa barabara, baada ya kumaliza mlima pana kamteremko kidogo, halafu nakuwa kama unanyanyuka. Ukimaliza mlima huo wa Kishojo, unavoanza kumaliza mlima pana katambarare, halafu pana kamlima kidogo, halafu unaanza kushuka, pana vikona kona. Isingekuwa brake failure. Kama mfumo wa breki ungefeli, ni wazi kwamba asingefanikiwa kumaliza mlima, yaani ule mteremko asingeumaliza wote. Lakini cha pili, hata baada ya kuumaliza mteremko, kama ingekuwa ni swala la breki, kwamba mfumo wa breki umefeli, bado asingeweza kumaliza hizo kona zilizoko pale katikati kabla hujafika kwenye kizuizi. Kwa hiyo yeye ndiye chanzo cha ajali hii, kwa sababu kama angekuja kwa tahadhari kwamba mbele kuna beria, haya asingejitokeza. Lakini cha pili, kuna vibao hapa katikati, kuna vibao vinavyomuindicate kwamba hapo kuna hiki, kuna hiki, na hata nyuma ya beria pale kuna kibao, simama ukaguliwe. Sasa ni wazi kwamba tahadhari za alama zilizoko barabarani hakuzichukua baada ya kuona amemaliza mteremko, akiamini kwamba sasa kwa sababu nimemaliza mteremko biashara imeisha, huku mbele kote kumenyoka, ukizingatia kwamba Kagera sehemu kubwa ya mkoa wetu ukiondoa wilaya ya Karagwe na Ngara hatuna milima. Sasa akitokea kutokea Mtukula kuja huku, sehemu kubwa ni flatland, ni tambarare. Hii yani ilimfanya akajisahau. Na Bado nitoe radhi kwa madereva, nitoe rai kwa madereva. Barabara hizi sio zetu sisi peke yetu. Hizi barabara tunatumia na watumiaji wengine wa barabara. Unapokuwa barabarani, zingatia sheria, kanuni na taratibu. Angalia sana alama zilizoko barabarani, kwa sababu kama wewe si mwenyeji wa barabara, lakini kuna alama si zitakuelekeza. Hata hivyo, kulikuwa na sababu gani ya kuja na hiyo spidi pamoja wakati eneo hili ni makazi ya watu? Kwa spidi aliyokuwa nayo, ukiangalia impact iliyopatikana kwenye gari ya kwanza iliyogongwa, inatupa tafsiri kwamba alikuwa katika mwendo mkali sana. Ndiyo maana haisa aliyoigonga amesababishia madhara makubwa sana. Ukiangalia madhara aliyoko kwenye haisi ni makubwa sana, lakini bado akaenda kugonga Costa, bado gari yake ikageuka na mzigo wote uliokuwa kwenye gari ukamwagika. Ni ishara kwamba alikuwa katika mwendo mkali. Hapo kuna taarifa kwamba alikuwa amewasha taa, sijui kuashiria kwamba yuko kwenye hali ya tahadhari. Tunaendelea kuchunguza, japo hilo nalo haliwezi kumuondoa kwenye ukweli. Ukiangalia wale watu wa pale Beria, tahadhari walivyoona lile linakuja katika mwendo ambao sio wenyewe, walifungua kizuizi ili kusudi apite, lakini akashindwa kulitawala gari, akaishia kwenye magari yaliyokuwa mbele yake. Sasa hii si jambo sahihi. Ni mtu mmoja leo kasababisha vifo vya watu 7, lakini pia akasababisha majeruhi 9. Fikiria huku nyuma kuna wategemezi wangapi kwa sababu ya uzembe wa mtu huyu mmoja. Hili haliwezi kuvumilika. Nasikia katoroka, haitamsaidia. Haitamsaidia. Ajisalimishe mwenyewe kabla hatujampata. Kukimbia kuna mfanya apoteze tu muda wa kukamatwa, lakini uwezekano kwamba atakimbia sikamatwe haupo. Haupo. Tuna mkono mrefu, hawezi kutukimbia akafanikiwa. Ajisalimishe ili taratibu nyingine ziweze kuendelea. Lakini tunawapa pole sana wale wote waliokutana na madhara haya, hasa tukianza na wafiwa, lakini pia tunawaombea kwa Mungu wale walioko hospitali basi waweze kupona mapema, lakini Mungu pia azipokee roho za marehemu mahala pema peponi. Madereva wawili wote wako salama, kwa sababu tulitarajia dereva wa haisi angekuwa amepoteza maisha, lakini dereva wa haisi ni mzima, yuko hospitali anaendelea na matibabu. Majeruhi walikuwa katika hospitali ya wilaya ya Karagwe ambao zilikuwa zinafanyika kwa baadhi kuwarifaa waende hospitali ya mkoa, kwa maana hospitali ya rufaa ya mkoa kwa majeruhi hao, kasoro mmoja aliyekuwa kwenye Costa ambaye awali alionekana ni mshtuko, lakini kwa sababu ni mtu aliyetoka kwenye ajali anahisi maumivu, lazima uchunguzi ufanyike wa kitaalamu kwa madaktari aweze kuangaliwa hali yake. Kwa hiyo naye huyo yuko kituo cha afya hapa Karagwe. Wale wengine tuliwaacha pale hospitali ya wilaya ya Karagwe, taratibu zikiendelea kwa wale ambao hali yao imeonekana kuwa kidogo sio nzuri sana, basi wakimbizwe hospitali ya wilaya, hospitali ya rufaa.